Kesho na Archbishop ameguzia, tutakutana kama bunge ya kitaifa kupitisha wale watu makomishina wa IEBC. Na mimi niko na hakika kesho tutapitisha hiyo majina, na hata nitatafuta Rais Uhuru Kenyatta kabla ya usiku kesho akuwe ameappoint hawa watu ndio kazi ianze. Na nikusema ya kwamba uchaguzi wa mwaka ujao utafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Hiyo sasa uweke kwa karatasi na uweke kwa bank. Hii uchaguzi haitaahirishwa hata siku moja. Kama kuna mtu amekudanganya kwamba uchaguzi itaahirishwa, kesho mfungulie runinga muone tukipitisha hao watu wa makomishna, ndio tuweze kuchaguana kwa amani. Na kwa sababu Kenya ni ya Mungu, hatutapata shida. Tumeona watu wengi wamerukaruka hapa kwetu, wanataka viti kubwa, kiti ya urais. Kama hii Sunday kila mtu alikuwa hapa kwetu, na sisi tumesema tutafungua milango kwa kila mtu. Lakini pia sisi watu wa hapa hatutakuwa mashabiki wa hii dance, tutasimama kidete. Na nasema hivyo kwa sababu nimeingiliwa sana, ati kwa nini niko na chama yangu. Mimi mambo ya kutetea hawa watu wa hii eneo letu ni mambo nilianza hata kabla nikuwe mbunge. Hata siku nitakuwa sikuwa na mbunge, nilikuwa natetea watu wa Mount Kenya region. Na saa hiyo hata tulikuwa na rais na tulikuwa na Kibaki hapo mbeleni. Saa hii vile inaonekana pengine hata hatutakuwa na rais wa kutoka hii eneo letu. Kwa hivyo hiyo kazi ya kutetea watu wetu ni kubwa hata zaidi ya wakati huo mwingine. Na ndio nimesema mimi. Unajua watu wengine wamesema, unajua Moses Kuria pengine ameunda chama anajitafutia hii kiti ama ingine. Mimi kwanza nanitangazie dunia leo, mwaka ujao hakuna kiti hata moja mimi nitasimama. Kazi yangu ni moja. Hii watu wetu ya Mount Kenya, mimi kazi yangu ni wakushikanisha na kuwajengea chama ambao italeta ma MCA wote, italeta wabunge wote, italeta magavana, italeta maseneta na itaenda kwa meza kuuliza yetu ni nini. Na kuitisha yetu ni nini si vibaya, kwa sababu yule tunaitisha ni binadamu kama sisi, sio Mungu. Na unajua watume wa Yesu walijua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini walipomfuata siku moja wakamuuliza, sasa sisi tuliacha mambo yetu, tuliacha vitu yetu tukufuate, tutalipwa na nini? Na wala kijua tu ni mtoto ya Mungu. Na je, hawa ambao ni binadamu, kwa nini tusiwaulize? Kama hawa waliuliza Yesu awekelee, si ndio waliuliza? Si watume waliuliza Mungu awekelee? Na huyu ni mwana wa Mungu. Na sisi wale tunaambia wawekelee ni binadamu kama sisi. Sasa kuna makosa gani? Kama watume wangekuwa Kenya wakati huo, wengine wetu ambao mnaona wakinichapa huko wangesema, wewe nini unauliza Yesu? Mbona unamwambia awekelee? Unajua Yesu hakukasirika. Aigire ni muoyo maita ki? Maita igana na kuongerera thũmbĩ ĩtaga atĩa? Ĩtagathira. Sasa angĩkorwo nĩ maigire Yesu we igĩrĩra na nĩ mũrũ wa Ngai. Sasa mimi nikisema wewe, sababu tunakupatia kura ya rais, unawekelea nini? Kuna makosa kweli? Kuna makosa kusema wekelee? Sasa wale walikuwa nafikiria mimi ati sijui anasema hivyo sababu ya kujisaidia mwenyewe. Mimi nimesema kazi yangu kutoka saa hii ni kujenga chama, kuunganisha watu wetu na kukanyanga juu ya meza mpaka tupatiwe ile ni yetu. Andũ a Mount Kenya twĩtwo thĩinĩ wa metha ĩyo ĩkarĩrwo. Mwaga gũtwĩta tũgacuha na metha ithuothe tũrĩre thĩ. Hoka hakũrĩra thĩ twĩna experience kũmũkĩra, koguo no tũkamũthara. Kwa hivyo ni afadhali kwanza tukae chini, tuungane, tushikane.
Na sasa mimi nakualika Mheshimiwa Diji, Mheshimiwa Migwi, Mheshimiwa Sofika, na watu wa Gatundu South, sababu hata hiyo kiti ya Gatundu nitamaliza mwaka ujao, mimi niende nikafanya hiyo kazi nyingine. Mkuje hapa na muitishe kura kwa amani. Na mnajua ile kazi tumefanya hapa, kazi ya stima, kazi ya barabara, kazi ya mashule. Na hata saa hii bei ya kufunga kazi nimeambia huu Migwi ambaye ni waziri yangu ya barabara hapa, tumeenda kuuliza barabara hapa kama hii ya Mutemumu, kabla mwaka ujao lazima iwekwe lami. Wana barabara ya Gidoli, hata hiyo nitaenda kuitisha. Hata kama sitasimama nitawaacha mkiwa sawa, na hata saa hii mko sawa, na hata pahali itakuwa sitaacha kuwa mtu wa Gatundu. Mimi ni mtu wa Gatundu, sababu hiyo Mount Kenya ambayo nataka kufanyia kazi, hata Gatundu ni pati ya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi nataka kutuma risala kwa wale wote wanafikiria wanaweza kuchukua Mount Kenya for granted. Moses Kuria is not interested in any position except fighting for what is right and just for Mount Kenya people. Na sikitakuwa na kazi ingine. Ndigako na ofisi yako wakati geo. So ulikuwa unafikiria utachukua watu hivi hivi kama manongo, eh? Pole sana. Mimi niko sasa, nitaguruma, nitarukaruka mpaka Kirinyaga, mpaka Nyandarua, mpaka Meru, mpaka Nakuru, mpaka Laikipia, mpaka Tharaka Nithi, yote niende nitafutie watu wetu barabara, nitafutie watu wetu maji, niwatafutie watu wetu mashule, afya, kazi, majani chai yetu, kahawa yetu, maziwa yetu, dengu yetu na kila kitu. Na pia Mwathani ahurukie Wajambi handũ wega kũu igũrũ, nginya tũkonana rĩngĩ. Archbishop, niĩ ngĩkaga ũthamaki wa igũrũ tondũ wa ndunya Kamero, ndingĩtĩkĩra ũguo. Ũkorwo na ihenya nĩ wega mũno, na Ngai witũ amũrathime. Asante sana.